Jesus.
Upungie tu mkono wako.
Just raise up your hand for Jesus.
Ni asubuhi njema,
It is a very wonderful morning.
asubuhi ya furaha
And morning will be full of joy as we continue worshiping Jesus.
na kuendelea kumwabudu Mungu. Sio kwamba tumeanza kumwabudu Mungu,
It is not that we have started now.
maana tukiwa pale kwa gari tunaendelea kumwabudu Mungu, tukiwa kwa nyumba tunaendelea kumwabudu Mungu.
As we were in the vehicle, we could also continue worshiping. Even in the house, we continue worshiping.
Lakini shida tu imekuwa moja, ya kwamba siku ya leo Wakristo
But now the problem is one, that today most of the Christians, they know to worship Jesus, it is only on a Sunday.
wanajua kwamba kumwabudu Mungu ni siku ya Jumapili. Kama itakuwa siku ya Jumapili, inamaanisha kwamba hizi siku zingine Mkristo anamwabudu shetani.
If it is not on a Sunday, it means other days a believer is worshiping the devil.
Na ndiposa unaenda katika sehemu za kazi, yule ambaye ni mtumishi anaendelea na kusengenya,
That's why you go to a place of work and you are a servant. You continue gossiping there.
yule ambaye ni mwanamke ambaye ameokoka
If you are a woman and you are a servant, you continue with the abuse, waiting on Sunday so that you can worship Jesus.
anaendelea na matusi, amengojea Jumapili ili aweze kumwabudu Mungu, na watakwambia kwamba wanaenda kutubu.
And they will also tell you that there's a room for repentance.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila jambo lenye linapita katika masikio yako
Everything passing in your ears that is coming from God, it is extra important in your life.
ambalo linatoka kwa Mungu ni jambo la muhimu mpendwa. Na ndiposa niliposimama mahali hapa nikitaka kusifu,
That's why when I stand here, when I want to praise, I said, through even in songs, we are preaching.
nikakwambia kwamba kupitia kwa nyimbo tunahubiri. Lakini hata sasa hivi ukiuliza Mungu, mtu mmoja,
Even now, if you will ask a person, now the last song that you have sung, what was that song?
wimbo wa mwisho wenye tumeimba ulikuwa wimbo gani? Kujibu itakuwa ngumu.
Now it will be difficult for the person to answer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
But praise Jesus.
Nataka tu kuuliza swali yeyote, wewe mwenye uko hapo mwenyewe kwa mkono wako, niambie wimbo wa mwisho wenye nimeimba umekuwa wimbo gani?
If you are here, the last song we have sung here was what?
Mtu mwenye anajua wimbo wa mwisho ambao tumeimba, hata kuna wengine wamekuwa hapa tukiwa nao
If you are here, you know the last song we have sung. Just raise up your hand.
na mkarudia vizuri sana.
Just raise up your hand.
Ulikuwa wimbo gani? Yes. Mbinguni kwa Baba hakuna matata.
That in heaven there is no trouble.
So kitu yenye namaanisha ni hivi.
What I mean is this one.
Kila ujumbe wa Mungu wenye unapita
Every message of God that is passing is extra important.
ni wa muhimu kwako mpendwa. Maana Yesu alituambia twende tuhubiri Injili.
That Jesus said, we go and preach.
Wale ambao watasikia watasikia,
Those who will believe, they will believe it.
wale ambao watakataa watakataa.
And those who will disobey, they will just disobey.
Na ndiposa tukihubiri Injili huwa tulazimishi mtu kwa mikutano
That's why when we preach, we are not forcing anyone to come and repent.
ya kwamba nani mwenye anataka kuokoka.
Is there anyone who wants to repent?
Tena tunarudia nani mwenye anataka kuokoka.
Is there anyone who wants to repent here?
Tena tunarudia.
And then we continue.
Hiyo ni kazi ya kishetani.
That one is demonic teaching.
Sisi tunahubiri Injili.
Us is to preach.
Yule mwenye ameipata ile Injili ikamgusa ile Injili, yeye mwenyewe atatoka katikati ya watu.
If you receive any message immediately, and the message touches you, immediately you receive Jesus.
Yesu asema kwamba ameshampokea Mungu.
And immediately you acknowledge that you have received Jesus.
Hatutaomba maombi ya kurudia.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuna wakati wa kuomba maombi ya kurudia.
We don't have time for repetition of prayer.
Kama nimempokea Yesu, tena narudia maombi ya nini?
If you have received Jesus, why am I now repeating a prayer?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mambo ni mengi.
Now there are so many things.
Kwa hiyo nataka kuongelea jambo,
I want to speak about something.
nataka kuzungumza
I want to speak about something.
kuhusu limitation
Ninataka kuzungumuza kuhusu vipimo.
kwa njia zako
And I want to talk about limitations in your life, in your spiritual life.
za wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna watu wanne
There are four people,
ambao walikuwa wamekaa kando ya lango
and they had sat behind the pool.
na walikuwa na ugonjwa wa ukoma.
And these people, they had leprosy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua katika safari mpendwa, unahitaji ujasiri.
In the journey, my brethren, it needs courage.
Kama hauna ujasiri katika hii safari ya wokovu, mpendwa, ulianguka kitambo.
If you don't have courage in this salvation journey, my friend, you have already fallen.
Kama uko na uoga katika hii safari ya wokovu, ya kwamba huwezi simama mbele ya mfalme, ya kwamba mfalme alisema jana kwamba leo tunafunga makanisa na wewe unafunga,
If you are seeing salvation and you fear, you cannot stand before the king. That The king said, tomorrow we are closing the churches and we also close.
Inamaanisha wewe ulianguka kitambo.
It means that you are fallen.
Inahitaji ujasiri ili uweze kufikia hatima yako.
My friend, it needs confidence so that you can reach your destination.
Unajua tuna wakati wenye uliamuka na Mungu mwenyewe akathibitisha ya kwamba siku moja mpendwa, tuna kiwango chenye utafika,
There's a time you wake up and God confirmed that there's a day, there's a point to reach.
lakini kwa sababu ya vizuizi katika njia zimekufanya uwezi songa.
And because of the limitation of the way, it has made you not to go.
Ukiona mlima mbele, unaanza kuuliza watu wa dunia, hata wakupatia mawaida, unawauliza nitapita aje katika huu mlima.
When you see a mountain ahead, you start asking the people of the world so that they can advise you. You ask them, how am I going to pass?
Unaanza kutafuta
Then you start looking.
maneno kwa watu wa dunia.
You start looking advice from sinners.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hiyo ndio injili yenye Wakristo wamekaa ndani yake.
That is the gospel Christians are living Even today you get them.
Hata siku ya leo utapata Mkristo ule wakati wenye anaingia katika magonjwa, hajua kwamba Mungu anampatia mtihani,
When he is sick and he doesn't know that he's in the training,
lakini anakimbia kwenda mganga, amuuliza, mwambie nimefika mwisho.
he is running to the witch doctor, asking a witch doctor, I have come to an end.
Mganga mwambie leta 30,000.
So that the witch doctor can tell him 30,000.
Lakini huyo mtu kanisani sadaka analeta 20 bob.
But in the churches, bring offering of 20 shillings.
Yaani wamedharau Mungu, wakamdharau mpaka mwisho.
They have despised God up to their end.
Wakaona waganga wanashinda Mungu.
And they have found the sorcerers to be more important than God.
Na ndiposa njia zako siwezi songa.
That's why you cannot move in your life.
Ndiposa unakaa ukilialia kila wakati.
Every day you are crying.
Wale wa dunia wakilia kwamba serikali ni mbaya,
When sinners are crying about the government,
pia wewe Mkristo uko katika kile kikundi unasema kweli hii serikali ni mbaya, huyu mfalme ni mbaya, kwa sababu wewe haukufuata sauti ya Mungu.
also believers crying like them, saying even the government is not good. This king is not good. Because you did not follow the voice of God.
Tunahitaji watu wenye wanafuata sauti ya Mungu, hata kama tutapitia katika kaburi, lakini tumefuata sauti ya Mungu.
We need the people who follow the voice of God. Even if you will go up to the tomb, but you have followed the voice of the Lord.
Hata kama tutapitia katikati ya moto, lakini tumepata sauti ya Mungu.
Even if you will pass through fire, but we are following the voice of God.
Hatutaki watu ya kwamba ule wakati wenye tuko na challenge kidogo
We don't need the people. When we experience a challenge
wanakimbia, wanaanza kutafuta watu wa dunia.
and they start traveling and running away, looking for what the people to advise them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hiyo si njia ya wokovu.
That one is not the way of salvation.
Na ndiposa unaona kwamba hatima yetu imekuwa ngumu.
That's why you have seen our destination is difficult.
Ulipooleka ukaongea na mume wako akakwambia hatima yake,
When you are married, you spoke to your husband and told about the destination.
wewe pia ukamwambia hatima yako vile ulielezwa,
And even you are told about their destination.
lakini kwa sababu ya kutofuata sauti za Mungu
But now, you don't follow the voice of God.
ndio sababu uko mahali pale pale.
That's why you are there stuck.
Wana wa Israeli wakazunguka
The Israelites rotated.
mpaka Mungu akamwambia mmezunguka sasa imefika mwisho.
And even God told them now it has come to an end.
Kuna watu wanazunguka katika maisha yao, sio kwa sababu ni mtihani wa Mungu, lakini kwa sababu ya madarau ya vile wamedarau Mungu.
People that are rotating in their life, it is not because it's a training of God. It is because of the disobedience to God.
Wana wa Israeli wakamdarau Mungu, hata wakamdarau Musa.
The Israelites disobeyed God. They disobeyed even Moses.
Ndiposa unaona kwamba wakachukua muda mrefu.
That's why they took a long time in the desert.
Tulikuwa na zile njia za karibu ambazo wangefika haraka, lakini kwa sababu ya vichwa ngumu
There were shortcuts that they could reach very early. But because of their hardened heart and their disobedience,
na kutotaka kusikia, ilifanya njia yao ikawa mrefu.
it made their journey to be long.
Mpendwa, hatima yako itakuwa mrefu kwa sababu umekataa kusikia sauti ya Mungu.
My friend, your destination to be long because of your disobedience.
Na acha nikwambie siku ya leo mpendwa, kama Mungu ameshakupatia mtihani katika ile njia ukitembea, kabla kama utaenda utapitia shortcut.
Let me tell you today, if God is training you in that journey as you walk, if you want to pass shortcut, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika njia yako ya wokovu, kama utataka kupitia zile njia fupi fupi za kutumia vitambaa na maji na mafuta
In the journey of salvation, if you really want to pass shortcuts, that you use towels and anointing oil
ili uweze kufikia hatima yako,
so that you can reach the destination.
mpendwa, utafika pale, lakini Mungu atakurudisha penye ulikuwa tena.
My friend, you reach there, and God will return to the place you are.
Na wale wenye uliacha wakiteseka katika ile mitihani, utawapata wamefika kule na Mungu ameachilia baraka juu yao.
And the people you left them suffering, you will find them ahead. And God has already blessed them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tumechukua mawaida kwa dunia,
We are following sinners' advice.
ndiposa maisha yetu imekaa katika njia mbaya,
That's why we are stagnant in our life.
na ndiposa unapata kwamba wale wa dunia wanaendelea, maana hao wanafanyia shetani, lakini wewe maisha yako imefungwa kwa sababu ulikataa sauti ya Mungu.
That's why you see the sinners moving ahead. Because they are working for the devil. But to you, your life Been stuck because of your disobedience to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ni nani atakayefuata sauti ya Mungu?
Now, who is going to follow the voice of the Lord?
Ni Mkristo yupi mwenye atatembea katika njia ya Mungu bila kiburi?
Who is going to walk in the Lord without pride?
Ni Mkristo yupi mwenye atakayenyenyekea katika njia za Mungu?
Who is going to humble in the way of the Lord?
Ya kwamba hata nikihubiri mpaka watu waanguke wapate uponyaji, lakini sitajipiga kifua niseme ni mimi.
Even if I preach and the people they get healed, I'm not going to boast and say I'm the one.
Lakini Wakristo wa siku hizi wamekuwa Mungu.
But modern believers have become God.
Ule wakati wenye wanafanya kamuujiza kamoja,
When something happens through them, then they start now praising.
wanaanza kujisifu. Yeye ndiye anajua tu.
Now he's saying, I'm the one who knows.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Biblia inatuambia hivi, wale waina ambao walikuwa na ukoma wakawa wamekaa katika lile lango, walikuwa wadhaifu mpendwa.
The Bible says, now the four people with the leprosy, now at the pool, these people, they were weak.
Wale watu walikuwa wamedharauliwa na ufalme, maana walikuwa na ugonjwa wa ukoma.
These people that are despised by the king because they had leprosy.
Ule ugonjwa Biblia inasema ni ugonjwa ambao ngozi huwa inatoka na hata inakula sehemu za chini, ya kwamba huwezi tembea, na ukitembea basi utasikia uchungu.
That leprosy, the skin is coming out, and it eats even your bone. You cannot walk. Even if you walk, then you will feel pain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini wakakaa,
And they sat.
wakaongea, wakashauriana kiumoja,
And they talked. And they get advice to each other.
wakasema kwamba tukirudi kule nyuma ambapo tumetoka katika ule mji, kule mji uko na njaa.
And they said, when we return back, where we have come from that town, that town has hunger.
Mpendwa, nataka wewe ukijiuliza maswali katika mahali penye umefika saa hii, angalia ukirudi katika dhambi yenye ulikuwa,
I want to be asking questions. Where you have reached now, when you return back to a sinful life, what will happen to your life?
kutakuwa namna gani mpendwa? Angalia ukirudi katika ule wakati wenye ulikuwa mwizi, sasa unasema kwamba umechoka na mambo ya wokovu, unataka kurudi kule.
When you return to your target and you say you have come out, now you want to return to your sinful life.
Angalia mambo yenye unaenda kupatana nayo.
What will you face?
Wengine walikuwa washarati, wengine walikuwa wezi, wengine walikuwa wanalewa mpaka wanalala kwa mitaro.
Some of us were fornicators. Some of us were thieves. Some of us were drunkards.
Angalia ile maisha ilikuwa pale nyuma mpendwa.
Look at that sinful life.
Hawa na ukoma wakasema, tukirudi katika ule mji, huo mji ndio uko na njaa na tutakufa.
And the people of the leprosy said, if we return to that town, that town has anger and will die.
Na tukiendelea kukaa hapa, maana hatutakuwa tunasonga, basi tutaendelea, tutakufa tena, na tena huu ugonjwa utatuua.
And we are going to sit here. And we are not going to move. And we are also going to die here. And that is sickness will kill us.
Hawa jamaa wanne wakakaa chini wakajielewa, wakasema kwamba hii njia imewashinda wafalme, hii njia imeshinda wanajeshi.
And the four people decided. And they said this way, it has even defeated the king. This way, it has defeated the army.
Wameogopa, wanajeshi wenyewe wameogopa, hata falme za dunia zimeogopa hii njia.
The army has feared. Even the kings has feared.
Lakini sisi na udhaifu wetu tukiwa wanne, tukishikana
But as with your weakness, we are four. When we come together,
na tuanze kutembea katika huu udhaifu, tukifika kule, hata kama tuna vizuizi, hata kama tuna jeshi mahali pale, kama litatuua litatuua.
and start working in this weakness, when we reach there, even if there's a limitation, even if there's army, even if it's to kill us, we are going to die.
Na ndiposa Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema kwamba hata huu moto utawaka mara saba, sisi tutaingia tu ndani, kama tutakufa tutakufa.
And that's why Meshach and Abednego, even they said, even if they 7 times, we are going to get to the fire. Even if to die, we will die.
Hiyo ndio njia ya wokovu mpendwa.
That is the way of salvation.
Si ya kwamba ukiona pastor amekufa unasema kwamba injili imeisha.
When you see a pastor has died, then you say gospel has come to an end.
Mtoto wako ni mgonjwa, unasema kwamba Mungu amekuacha.
Yes, your child is sick. You say that God has left you.
Mpaka siku moja nikasikia mama mmoja anasema kwamba huyu mtoto akikufa nitaendelea kuishi na nani?
There's one day I have a woman saying this, if this child is going to die, whom am I going to live with?
Upumbavu wa dunia kwa watu wenye wameokoka, wanakaa kama watu wa dunia, wamekataa kusikia sauti ya Mungu.
Nonsense of the world, the people who are believers, they behave like sinners. They have refused to listen to the voice.
Lakini hawa jamaa wakajitia moyo, wakasema kwamba tutasonga.
But the four people, they encouraged each other. And they said they're going to move.
Biblia inasema hivi, jamaa wakaanza kutembea mguu kwa mwingine wakiwa wameshikana mpendwa.
The Bible says, and they started walking. As when they are together, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kutembea polepole, lakini ule wakati wenye walianza kutembea, mpendwa, acha nikwambie kitu kimoja, ya kwamba Mungu naye akaingilia katikati, akageuza sauti iliyokuwa ya wanaukoma ikawa sauti kubwa ya jeshi la Israeli, jeshi ambalo lilikuwa limeogopewa na mataifa.
They started walking together. When they started walking together, let me tell you, my brethren, and God intervened and changed it. And they changed the sound of their leg. And it was a very big sound, like an army of Israel. The army that was feared by the nation.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba hakuna jeshi lenye lingesimama mbele
It
Waliposikia lile jeshi liliposikia
When the army had this, when the army had the voice,
zile sauti, likakimbia likatoka katika lile ua, wakaacha chakula na dhahabu na fedha.
even the army ran away. And they left the food and the gold there.
Wapendwa, angalia mahali pale, wafalme walikuwa wameogopa ile njia, kila mmoja alikuwa ameogopa.
My friend, look there. Even the kings fear that way. Everyone was scared.
Nataka kukuambia siku ya leo mwenye unanisikia, ya kwamba yeyote atakayeingia mahali hapa katika hii kikundi atakuwa yule ambaye atajitolea kwa ajili ya jambo lolote.
I want to assure you today, anyone who will join the group is the one who has to be devoted. You are supposed to be ready for everything.
Maana hii njia ya injili ya ukweli, hata mabishop wameogopa, hata maapostoli wameogopa, wafalme wameogopa.
Because the way of the true gospel, even most of the bishops have been feared. Some of the apostles have feared. Even the kings have feared.
Ndipo tunaona mapasta wanaenda wanakaa karibu na rais, kwa sababu wanataka kukaa kama watu wa dunia.
That's why pastors are sitting together with the kings. Because they want to become like world people.
Injili imewashinda.
Gospel has defeated them.
Lakini nataka kukuhakikishia siku ya leo ya kwamba hapa hakuna mambo kama yale.
I want to assure you today. Here we are not joking.
Hapa hatutaona kwamba tuna mfalme.
Here we are not looking at the king.
Hapa hatutaona kwamba tuna jeshi mbele yetu.
We are not looking at the army here.
Sisi tutaenda kama tutakuwa na silaha zitatuua, kama tutakuwa na moto itatuua, lakini tutasimama katika injili ya ukweli.
As we are removing for the truth. Even if it's fire, we are going to move. But we are going to stand in the gap.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sisi hatuangalii vizuizi, hatuangalii milima zenye ziko mbele, hatuangalii magonjwa yenye ko mbele, hatuangalii wangapi wenye watakufa.
We are not looking at the limitation. We are not looking at the mountains. We are not looking at the sickness. We are not looking at how many people they will die.
Maana wanajeshi wa Kenya wenye walienda Somali,
Many army that they went to Somalia, some of them they died there.
wengine walikufa. Mbona sisi wengine wakitoka
So why is it that some of us, when we are going to get, for example, in this way, some of us they will die.
tusema kwamba katika hii njia wakufe? Mbona injili isimame? Mbona?
Why is it that the gospel can stand?
Huo inamaanisha kwamba ni uoga.
It means it is fear.
Katika injili unafaa mjasiri, wewe mwenyewe usimame uweze kuhubiri injili bila mtu yeyote.
My friend, in the gospel you must be courage. You are supposed to stand firm and preach without limitation.
Na ndiposa katika injili mimi nilisema ya kwamba sitaangalia mwanadamu, sitaangalia pesa, sitaangalia magorofa, sitaangalia kwamba wewe umekuja na pesa za aina gani.
That's why in this gospel I said, I'm not going to focus on human beings. I'm not going to focus on money. I'm not going to focus on building. I'm not going to focus on riches.
Mimi hata nikiwa njiani, hata si kama sina mahali pa kuabudu, nikiwa kwa gari naweza abudu, nikiwa kwa gari naweza hubiri.
Even at the road, even if I don't have a place to worship, even the vehicle worship, in the vehicle preach.
Sitaangalia hiyo gari iko na watu wangapi.
I will not focus on how many people are in the car.
Kama watumishi wengine wanaenda katika zile gari kubwa kubwa, wanajua kwamba tuna wale pale watu wengi ambao wanataka pesa kutoka kwao.
There are some servants going to big vehicles. Now focusing on the crowd. They want money from people.
Mimi sitaangalia hivyo mpendwa.
I'm not going to focus on the money.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Limitation,
Ani vikwazo.
zile vizuizi
We are talking about the limitations in the way of salvation
katika njia ya wokovu ambazo zinafanya watu wanarudi nyuma.
that makes the people to backslide.
Lakini watu wanarudi nyuma kwa sababu gani?
Why are the people backsliding?
Kwa sababu ya akili zao.
Because of their own understanding.
Maana walisikia vizuri sauti ya Mungu, lakini kwa sababu mambo yamekuwa magumu katika ile njia,
Because they had very well the voice of God. Now, because things are hard on that way,
wamekutana na wanajeshi, wanawatishia na bunduki na silaha,
they have met the army and they are being intimidated by the army.
wanasema kwamba kama imefikia hapa, heri nirudi katika ule mji.
And they say, if it has reached here, it is better I return back.
Wale wakoma wanne wakasema katika ule mji pale ni kifo kwa sababu ya njaa, na hapa penye tumesimama hapa bado tukiendelea kusimama hapa ni kifo.
The people, they say, if we return there, we will die. And where we are, if we continue standing here, we are going to die.
Ni heri mpendwa uendelee na safari, endelea na safari pale njiani, ukikufa ukufe, lakini ukifika katika hatima yako ni sawa.
It is better we continue. It is better we continue to die ahead. But it's better we die on the way.
Hayo ni mapenzi ya Mungu, hatuwezi kaa tukimpanga Mungu.
It is the will of God. We cannot sit down waiting to be planned by our own knowledge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunafaa tuwe watu wa hekima,
We are supposed to be people with understanding.
maana hii hekima Mungu alitupatia bure, lakini tumechanganya hekima duniani na hekima ya Mungu.
Because God has given us understanding free. But we are mixing the understanding of God and the understanding of the world.
Sisi tunajipangia wenyewe mambo,
Us want to plan with our own understanding.
hatutaki kufuata sauti ya Mungu.
We don't want to follow the voice of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mimi nataka kukuuliza mpendwa, unadhani hao watu wanne walioingia katika lile ua
I want to ask you a question. Do you think these four people, the people who went in that town, when they reached there,
walipofika mahali pale, hao watu dhahabu, fedha, chakula ilikuwa pale na walikuwa njaa.
these people, they met the gold. They met the gold, the food, and silver.
Acha nikwambie, hao watu walichukua vitu zenye walitaka, na hata Biblia yenyewe inathibitisha ya kwamba wakachukua vile vitu vizuri vizuri, wakaacha mabaki, wakaona kwamba mabaki sasa tunaweza
These people. And they took everything they wanted. And even the Bible is confirming. They took a gold things and they left leftovers. And And then they said the leftover they couldn't start working.
Tuambia kwamba wale wanajeshi wamekimbia, lakini hao walikuwa wameshashiba na hata Mungu alikuwa ameshawaponya.
Even the army had run away. But these people, they had already satisfied. And God had already healed them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hivyo ukiingia katika wokovu, usiingie ukidai kwamba tuna asali na maziwa.
When you come to salvation, my friend, don't come here thinking that there's honey and milk.
Tuna katika wokovu mpendwa, tuna wakati utafika hata jamii yako watu watakufa wenye ulipenda, hata watoto watakufa, lakini Mungu amekuweka katika mtihani.
In salvation, even in your family, some people they will die. Even some children they will die. But God is training you.
Wengine watasema kwamba huu ni uchawi.
Some people they will say it is sorcery.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wengine watakulaani, watasema wewe ulilaaniwa na kukaa, nyanya yako alikulaani wewe, lakini hawaelewa kwamba ni mtihani.
Some people they will curse you. And they will say you have been waiting for your grandmother. Your grandmother has cursed you. They don't understand the training of God.
Lakini utakapofika wakati wako, baada ya ule mtihani mpendwa, ndio dunia itajua kwamba Mungu anajitukuza.
But when it reaches your time, after the training, it is the time the world will know that God is going to glorify himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hakuna mwenye alizaliwa akaamuka akaanza kuhubiri.
My friend, there's no one who was being given birth and started preaching.
Hakuna aliyezaliwa akaamuka akajipata amejenga magorofa.
There's no one. There's no one who was given birth and started building.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mpaka tuweze kupata njia za Mungu.
And unless we pass through the training of God,
Lakini kama tutakuwa watu wa kujichanganya kila wakati, ya kwamba Jumapili ndio tunaonekana tumevalia mazuti, Jumapili tumevalia zile makanzu,
if we are going to be people who are going to be mixing ourselves. On Sunday is the time we are wearing good. And on Sunday we are wearing religious attire.
Jumapili ndio umeweka kitambaa,
Now on Sunday we are putting on a towel on the head.
lakini hizi siku zingine vitu zenye unafanya ni za kumuudhisha Mungu.
And other days what we are doing, it is very nonsense.
Wakristo wenye tuko nao.
Now believers will that we have.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na ndiposa unaona makanisa imechanganyikiwa.
That's why you see churches
Pastor akikufa hiyo kanisa inafungwa, kwa sababu ile kanisa haisongi, wamekaa mahali pamoja.
when the pastor died, now a church is being closed. Because the church is not moving. These are people that are stagnant.
Lakini kama kanisa ingekuwa inasonga, mpendwa, mtu yeyote akitoka katika hiyo kanisa, wengine wanafaa waendelee.
If the church was moving, even if people that will come out, the people who are dead, they will move.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa mfano mimi niko mahali hapa, tuna watu wenye wanaongoza mahali, na Mungu ananiambia kwamba nitoke hapa niende Uganda nihubiri Injili
For example, I'm here. And some people I'm leading. And God is telling me to go and lead other people in Uganda.
miaka 5, inamaanisha kwamba nitafunga kanisa.
And 5 years. Does it mean that I'm going to close the church?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yaani watu wako kanisani, hata kuombea chakula hawawezi, hata kuomba maombi ya kufunga ibada hawawezi.
People that are in the church, even to pray for the food they can't. Even to pray closing prayer they can't.
Na ndiposa unaona kwamba tunazunguka, na Mungu anasema mmezunguka, mmechoka.
That's why people that are rotating. And God is saying you have rotated and now it is tiresome.
Wapendwa, tumezunguka, tumechoka, tunahitaji tuendelee na safari hii.
It is now tiresome. We are supposed to move ahead.
Safari Mungu alisema kwamba kuna watu wengi ambao wanahitaji ukombozi.
This is journey God is saying. There are so many people to be delivered.
Hawa watu hawako hapa, hawa watu wako kule nje, wapendwa.
These are people that are not here. These are people that are outside.
Hawa watu ni walevi sasa, wamelala kwa mitaro.
These are people that are drunk.
Hawa watu ni makahaba, wamejipanga sasa pale town.
These are people that are fornicators.
Hawa ndio watu wenye Mungu alisema.
These are the people God is saying.
Hakusema wewe ambaye umeokoka.
He's not saying about you as a saved life.
Wewe mwenye umeokoka unafaa uendee wale watu.
You who is saved supposed to go and look for them.
Ndiposa Isaya anasema katika kitabu cha Isaya 60 inasema kwamba now arise and shine.
That's what Isaiah is saying. In Isaiah 66, it says, and amuka na ukaangaze.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amuka ukaangaze.
Ukipata Biblia nyingine inasema kwamba ondoka uweze kuangaza.
In another Bible it says, and you come out and go and shine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Maana
Because now
giza imetandaa juu ya dunia.
it has covered the whole world.
Mbona Biblia inasema kuhusu giza?
Now, why is the Bible saying about darkness?
Watu wengi watafikiria kwamba Isaya anaongelea kuhusu giza hii ya kawaida.
Many people that will think, people that might think about this darkness we think.
Na ndiposa ukienda katika makanisa watakwambia kwamba sasa ni giza hii tu.
When you go to most churches, they will tell you about this normal darkness.
Mpendwa, haukumaanisha giza yenye unaona usiku.
It was not this normal darkness.
Alikuwa anaongelea kuhusu dhambi.
It was talking about sin.
Dhambi imeenea duniani mzima.
It is sin has spread all over the world.
Na sasa wewe umepata nuru, lakini mpaka sasa bado umekaa kwa nyumba yako, umejificha na ile nuru.
And now we are the light. And now we are still sitting. You are still hiding with this light.
Hutaki kutoka nje watu waweze kuona nuru yako.
You don't want to come out the people they see your light.
Maana ukiwa pale kwa nyumba uko na nuru, ukiwa kanisani uko na nuru, lakini ukitoka nje wewe pia uko na giza.
Because if you are in the house, if you are in the church, you are in the light. But if you go out, you are also in darkness.
Na ndiposa nimekuambia kwamba watu wanaabudu Sunday, lakini zikifika hizi siku zingine, hii mambo ya dunia ni kawaida.
That's why I'm telling you. People that are worshiping on Sunday. But other days, now, no more things of the world.
Watakwambia kwamba masaa yenye tuko ni kazi.
Now they will tell you, now we are at work.
Wapendwa,
Are getting less.
Mungu anasema hivi ya kwamba nchi, dunia nzima imejaa na giza, lakini wewe amekuangazia.
God is saying, now the whole world, it has been covered with sin. But you, God has revealed.
Sasa wewe uko na nuru.
Now you have light.
Hiyo nuru hufai kukaa nayo kwa nyumba.
That light was not supposed to hide it.
Hiyo nuru hufai kukaa nayo hapa kanisani.
That light was not supposed to be kept in the church.
Unafaa utembee kule nje uweze kuangazia watu wengine.
You are supposed to go with it outside and light.
Anasema kwamba tuna mataifa itakufuata.
There he said that so many nations will follow you.
Mataifa yenye ilikuwa kwa giza.
Many nations in darkness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na hata italeta vitu kwako.
It will bring things to you.
Na hata watashujudu Mungu wako.
And they will acknowledge Jesus.
Lakini tangu wewe uokoke, mpendwa, nikuulize swali.
And the day you see Jesus, let me ask you a question.
Umeangazia nani hata mmoja?
Now, how many people have you sent to them?
Acha mwenye ulienda ukaiba kwa kanisa ingine.
Even you went to another church.
Unajua sasa tuna tabia zingine.
Even this character.
Sasa nakwambia kwamba Sunday kuja na mtu.
Pastor said you come with another person.
Unaenda unachukua mtu mwenye ameokoka.
Go and take someone who is saved.
Unakuja na yeye kanisani.
Bring the person to the church.
Sisi tunataka ule mtu mwenye ametoka kwa giza.
We need sinners to come to church.
Maana Mungu alituambia kwamba tuende tuangazie.
Because God said, let us go and shine.
Sasa sisi wote tukiwa hapa na mwangaza sisi wote, itatusaidia na nini?
If all of us are here with light, what benefit are we receiving?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hiyo ndio shida yenye tuko nayo.
That is the challenge we are facing.
Ndiposa jamaa wanne wakawa na ujasiri, wakasema kwamba hili lango tutapita, hata kama liliwashinda,
That's why the four people, they had courage. And they said they are going to go. Even if it's going to be difficult.
hata kama lilishinda wafalme, hata kama lilishinda mataifa, marais walishindwa na walikuwa na pesa,
Even if it was difficult to kings. Even if it was difficult to nations. The president was defeated.
lakini sisi tutapita.
But us, we are going to penetrate. We are going to penetrate.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wewe uko tayari kupita
Are you ready to penetrate?
katika hiyo njia?
Are you ready to penetrate?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niweze kukuonya mpendwa, katika njia ya wokovu tuna kitu yenye inaitwa shortcut,
I want to just warn you, in the journey of salvation, there's this way called shortcut.
njia fupi fupi.
And a shortcut, it has made many people to fail.
Zimemaliza injili. Nikimalizia nitakupatia story moja ambayo itakusaidia mpendwa.
As I finalize, I will give you a story that it will help you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mpendwa, tulikuwa na watu wawili walikuwa watumishi.
Now, we had two people. And these people, they were servants.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wakawa wanahudumu mahali pamoja
And they were serving in one place.
na wote wakawa sawa,
And all of them, they were okay.
na Mungu akawapatia mwito.
And God gave them a calling.
Katika hao watumishi wawili,
And in these two people,
mtumishi mmoja alienda Israeli.
another servant, he went to Israel.
Alipofika Israeli, akaambiwa kwamba kitu chochote ambacho kinatoka Israeli
When he reached Israel, I was told anything coming from Israel, when you put on the altar, people, they will fill the church.
ukiweka kwa madhabahu watu wanajaa kanisani. Yeye alitaka utajiri, akaenda akachukua na akaleta mawe moja ya Israeli
He wanted riches. He went to took that thing. And he brought that item. He brought one stone from Israel to the altar.
kwa madhabahu. Ile madhabahu ikajaa watu wakajaa kanisani na matajiri wakakuja na magari.
And many people, they filled the church. And even rich people came with the vehicles.
Lakini huyu mwingine mwenye walikuwa na yeye, walilelewa pamoja na yeye
But another guy that he was with them when they were together growing in that same gospel, he passed through many challenges.
katika ile injili tu moja, yeye alipitia shida mingi sana. Lakini jamaa alipokuwa kanisani akihubiri injili, watu wanakombolewa.
But when the pastor was in the church, when the preaching, many people were delivered.
Akihubiri injili, watu wanapona, miujiza inafanyika.
When preaching, people were healed. Wonders and signs were being happening.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Watu wanakuja kanisani, lakini wanapokuja kanisani, ikifika wakati wa matoleo, watu hawana kitu, hawatoi sadaka.
People coming to church. But when you come to church, when it comes to giving, people, they have nothing to give. People, they don't even tithe.
Jamaa kirudi kwa nyumba, landlord amefika.
When the person comes to the door, the landlord is on the door.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Anamgongea,
The landlord looking at the door.
anamwambia anataka pesa.
Now asking, I need my payment.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Katika ile hali jamaa akiombea wale wanaenda nje, wanaenda kule nje US wanapata kazi.
In that situation, when he is praying and people heal, we're praying for people to go to America and get a job.
Mama mmoja akarudi akiwa amepata kazi kule nje,
There was a woman who came back and he had got a job.
akamletea, akamwambia kukuja kumwambia shukrani.
And he came to give thanksgiving.
Akamwambia mtumishi, hakika vile uliniombea Mungu alitenda.
And he said, the servant, I thank you when you prayed. God did it.
Ule wakati wenye aliingia huyo mama,
And the time The lady came.
Mtumishi akajua kwamba mambo yake imeisha sasa,
And the servant know everything has been set.
hata nyumba imelipwa.
Even the house will be paid.
Lakini yule alikuja na wazazi wake,
And the woman came with the parents and gave thanksgiving.
akamshukuru na akamsalimia, akaenda.
And then he greeted the servant and went away without anything.
Huyu pastor akajiuliza, hii ni wokovu ama ni kulaaniwa?
And the servant said, is this salvation or a curse?
Hii mateso yenye napita hii yote,
This tribulation I'm passing through, am I going to continue this?
kweli nitaendelea hivi? Jamaa akasema hapana, nitaendelea ule jamaa wangu ambaye tulilelewa pamoja, ambaye ni rafiki yangu.
And the person said no. And the person said, I will go meet with another servant.
Alipoenda pale, ule jamaa akamwambia, wewe bwana unajisumbua nini?
When he met that servant, he said, why are you troubling yourself?
Wewe enda tu Israeli, hata kama utachukua tu matawi moja uweke tu kwa madhabahu, utajiri utapata.
You just go to Israel. Even if you take a leaf, put on the altar, and riches will follow you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Jamaa alipokuwa anajitayarisha ndiye aende sasa Israeli,
When the guy was preparing to leave to Israel, and one day, now Jesus came to the park.
siku moja Yesu akamkujia akiwa anafyeka.
When the guy was slashing,
Alikuwa anafyeka msitu, na msitu ilikuwa kubwa sana.
and the forest was big, and that one was in a vision.
Hayo ilikuwa kwa maono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Jamaa amefyeka, amechoka,
The guy has slashed and was tired.
amefika katikati, amekaa chini, ameweka slasha chini.
And then he was in the middle of the forest. And he sat down, put the slasher down.
Yesu akamuuliza, wewe mbona umekaa chini?
And Jesus asked, why have you sat down?
Akamwambia mimi nimechoka.
And he said, I'm tired.
Akamuuliza, mbona usiendelee kufyeka?
And then he said, why should you continue to slash?
Akamwambia, angalia ile msitu nafyeka naishi.
I said, look at this forest. I'm slashing, but it's not ending.
Akamwambia endelea kufyeka wewe.
He said, you continue slashing.
Akamuuliza, wewe ni nani ndio uniambie?
And then he said, who are you to tell me to continue?
Akamwambia endelea kufyeka.
And said, you continue slashing.
Jamaa akakataa.
And the guy refused.
Yesu akamuita, akamwambia kuja nikwambie.
And the guy said, Jesus said, come, I show you.
Akamsimamisha juu kidogo,
And Jesus made this person to stand ahead.
akamwonyesha pale mbele mwisho wa msitu.
And Jesus showed this guy the end of the forest.
Wapendwa, acha nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you, my brethren,
Yule yenye pastor aliona hakuamini.
what the pastor saw, he could not believe.
Aliona kanisa ambalo lilikuwa limejaa watu, na wale watu walikuwa watu wa kumfuata Mungu,
He saw a church. He saw a church with many people. And those people, they had a heart of following Jesus.
na utukufu wa Mungu ulikuwa juu ya ile kanisa.
And the glory was filling the church.
Na huyu jamaa ndiye alikuwa mbele kwa madhabahu anatwanga injili.
And this guy was ahead of the church preaching.
Yesu akamwambia hivi, endelea kufyeka,
And Jesus said, continue slashing.
hii msitu ikiisha
When the end of the forest, then you will reach to that church.
utafika pale. Lakini shida yetu ni moja, hatutaki kufyeka msitu, tunataka tufyeke kando.
But our problem is this. We don't want to slash the forest. We just want to pass aside.
Mtoto akiwa mgonjwa tunaona imeisha.
When a child is sick, we see everything is over.
Ukilala njaa unaona kwamba huyo mume ni mbaya.
When you sleep hungry, you see husband is bad.
Mzazi wako akikufa unaachana na wokovu.
When your parent die, you leave salvation.
Leo nimekuja kukuambia mpendo, endelea kufyeka msitu.
I have come to tell you today, you continue slashing the forest.
Endelea kufyeka msitu mpendo.
Continue slashing the forest.
Wewe vizuizi zenye zimekuonyesha huko mbele, hizo utapita.
Live along the limitations. You are going to pass.
Lakini kama utakuwa tu umesimama katika njia za Mungu.
Even if you are going to stand in the ways of the Lord, in this group,
Kwa hivyo katika hiki kikundi mpaka uendelee kufyeka.
you have to continue slashing.
Hakuna shortcut.
There is no shortcut here.
Hapa hakuna siku yenye utakuja upate chumvi hapa.
Now, you are not coming here to get salt.
Hata mimi nikikuja hapa najua kwamba siwezi kupata chumvi.
I know when I come here, there's no salt here.
Na ningepata chumvi mpendwa, hata labda hii injili singehubiri.
When I get salt here, I will not preach this gospel.
Ningeanza kwanza na hiyo injili ya chumvi nikikuonyesha.
I will start by throwing away the salt.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hatutahubiri injili za chumvi.
We cannot preach the gospel with salt.
Hatutahubiri injili ya kwamba Israeli ndio Yesu alitoka ama Mungu.
We cannot preach the gospel saying Jesus came from Israel.
Hatutahubiri ya kwamba Israeli ndio tuna watu wenye wanaenda mbinguni.
We cannot preach saying Israel are the people who will go to heaven.
Hatutaenda na upumbavu wa injili.
We are not going with the nonsense of the world.
Hapa hatutaomba kwamba watu wagaregare ndio tujue kwamba tuna nguvu.
We are not going to pray here for people to fall down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tutahubiri injili ambayo iliyo hai na Mungu aweze kuwabariki.
We are going to preach the gospel that's life. And may God bless you. Amen, amen, amen.